Safi, habari za majukumu.
Salama kabisa, hongera na majukumu.
Nashukuru na nyie poleni na majukumu, manake toka juzi mnapata shida jana mpaka leo mpo, manake najua kali ile la joto Dar es Salaam sio poa, lakini ilipo Simba na nyinyi mpo. Na sisi tunashukuru mnapokuja, na sisi ndio kioo cha jamii kufikisha ujumbe kwa wana Simba wenzetu waliokuwepo Tanzania na waliokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, maana kote tunafuatiliwa huko. Simba ni kubwa baba.
Kweli Simba ni kubwa, naona kabisa maandalizi yamekamilika kweli kweli.
Maandalizi yamekamilika na sisi siku zote hatunaga jambo dogo. Yaani sisi hatunaga bahasha, sisi tunakuwa na jambo zito la kihistoria na tunalifanya na wengine wanafuata. Ama sasa hizi tumezianza Simba na hawa viamba mkumbe pia wamefuata, lakini wanapiga mark time, hawawezi kuifikia Simba. Simba itakuwa ni dude kubwa siku zote.
Watani wenu wamemtambulisha mchezaji wenu wa zamani. Hii umeichukuliaje kwa mfano?
Yaani wao ule ni mwendelezo wao kuendelea kuchukua wachezaji ambaye wametoka klabu ya Simba, na ndio maana semaji langu la dunia limempasisha jina kwa maao ni Simba B. Yaani huo ni ubavu wetu wa kushoto. Kwa hiyo haina shida. Acha tuwape tu. Binafsi sasa hivi wasiite Bwaga Bwaga FC, waitwe Simba B tu. Ni jina kubwa na linawafaa. Kwa sababu wanachukua wachezaji wote kutoka Simba. Kwani wanastahili nini wasiitwe Simba B? Wacha waitwe Simba B hao viamba mkumbe.
Wapinzani wenu wameingia Tanzania mapema mno, mapema mno. Yaani hawa seni wameingia mapema mno. Hii pia kwa upande wako unadhani kutakuwa na mchezo rahisi sana?
Na mimi naamini siku zote marehemu hawezi kuzikwa kama hajasaliwa. Lazima afike, asaliwe, afanyiwe mambo matatu yote ndio aende kufanyiwa kusiliwa. Kwa hiyo binafsi kaja mapema afanyiwe mambo matatu, baada hapo tukamsili. Kwa hiyo sisi tunashukuru, lakini yule mwingine yule tulimzika kavu kavu. Yaani yule atakufanyiwa yale mambo matatu, atakuwa afanyiwe kabla ya kwenda kustiliwa hajafanyiwa. Tumemzika kavu kavu yule Bravo. Lakini yule atafanyiwa yale mambo matatu, tutamzika kikatili zaidi.
Mmefunga mechi ya mwisho, mmepoteza na Bravo nao na alama 0. Wewe unadhani kwamba pengine labda wanataka kuchukulia mchezo wenu ndio kama sehemu ya kupatia point 3?
Binafsi umekosa kushiba kwenye sahani, utashiba kwenye kijiko. Alafu kijiko chenyewe cha jirani, bora kiwe kijiko cha nyumbani kwako. Kwa hiyo hawa jamaa flash wamekuja na sisi tunashukuru kwa sababu tulikuwa na GB 64, tumepata flash GB 68. Hii GB 68 tunaenda kuweka nyimbo zetu zote. Zote zile pendwa tunaweka, na ile nyimbo ambayo imedumu kwa wenzetu siku mbili imehamia kwetu, naye itakuwepo, tutaburudika nayo na watu kaona wasanii mbalimbali. Nyimbo zote zitakuwa kwenye hii flash ya GB 68, tutaburudika pale.
Timu yenu nasikia kwamba inakatakata moto sana kipindi cha pili. Yaani mkiongeza kwanza mnafanya vizuri, kipindi cha pili mnafanya na nani moto nakata. Labda kwa upande wako hili swala unaliafiki ama?
Na sisi timu yetu sio wiring. Wiring ndio inayokata moto kwa sababu sisi tuna timu, hatuna wiring. Sisi hatuna wiring. Tungekuwa na wiring tungekubali Simba inakata moto. Lakini sisi hatuna wiring, sisi tuna timu. Sawa? Kwa hiyo hao wanasema timu yetu inakata moto, waisubiri Simba inavyoenda kuongoza kundi, sio kufuzu robo finali. Yaani sisi kugusa robo finali ni maisha yetu ya muda wote toka 2019. Wenzetu kugusa robo finali ni kitu cha historia kwao, lakini sio sisi. Kwa hiyo mimi naamini robo finali kwetu ni kitu cha kawaida. Kitu tunachokitaka tulivyokuwa poti namba 1, tunahitaji tuongoze kundi. Hapa sasa hivi tunadhalilisha brand yetu. Tuko nafasi ya pili. Yaani sisi tuko poti namba 1 alafu sasa hivi tuko nafasi ya pili kwenye kundi. Kitu ambacho kinatuuma sana. Ninachoamini mechi ya 4, hii sina mechi 6, mechi ya 4 Simba anaenda kukaa namba 1 pale juu, mechi ya mwisho na ile inayofuata na wale vigamba mkumbe ambao tunaenda kucheza nao kule, wale kina nani wale? Hawa Bravo. Wale tunachukua pointi 3 na hawa viamba mkumbe wengine hao waliokuja hapa mapema. Hawa tunachukua pointi zote 6.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana, tukutakie majukumu mema.